Hiyo imetokea sana, na kama nilivyokuambia, sasa ni muda mwafaka wa sisi kujikita katika mada ya siku ya leo. Tunautazama umuhimu wa uaminifu, na nilikutambulisha mapema kwamba nitakuwa na askofu mkuu wa kanisa la FPCT ambako niko naye hapa Baba Askofu Steven Mulenga, tuko naye hapa. Karibu sana, karibu sana, nakushukuru sana baba, asante sana kwa kuja.
Asante sana. Asante sana ndugu Nyanda. Asante sana. Nashukuru sana.
Kabla sijaingia kwenye umuhimu huu, ningependa kufahamu hivi kinatokea nini katika maisha ya kidunia haya kama historia inaanza. Hata ukimwangalia Musa wakati ule alianzia huku akaja, wanapata misukosuko kwanza, baadaye kisha wanakuja huku. Wengine wanapata maisha ya duniani yenye raha kabisa, yaliyokidhi, yenye upendo, kama huyu Chidima ameanza huku kwenye dunia, kapata pesa nyingi sana, kaimba kwenye matamasha ya usiku na mchana, lakini imeona haitoshi. Mahitaji ya kidunia huwa hayaishi kwenye pesa tu. Nini kinatokea zaidi?
Ya ndugu Nyanda, kwa kawaida mwanadamu ana asili ya Mungu. Kwa hiyo anapoanza maisha ni kama picha ya Mungu inafutwa kwake. Kwa hiyo anafikiri kwamba anapofanikiwa au anapokutana na mambo ya tunayoyakuta duniani, akili zote zinakuwa kule, hata kama alikuwa amesikia akiwa mtoto au kwa watu wengine. Lakini baadaye anavyozidi kuendelea anagundua kwamba haya yote hayatamsaidia, kuna kule ambako ndiko kwa haki. Sasa ndio maana historia inakuwa hivyo, anaanza mahali tofauti na Mungu pamoja na mafanikio, lakini baadaye anaona mafanikio haya hayatamsaidia chochote.
Lakini wapo ambao wanaanzia kwenye umungu wanaenda kwenye dunia.
Sasa hapo kunakuwa na hapo panatokea sasa na mchanganyiko. Ni kama mtu anaanza kufikiria, ameanza katika Mungu taratibu, anafikiri labda huku nilikokuwa kwa Mungu, labda huku duniani ndio kuna nafuu, kuna uzuri zaidi. Na ukifuata historia ya hao utakuta matokeo yanakuwa ni mabaya zaidi. Ni tofauti yule ambaye alishapita changamoto za kutosha, akajionea uzoefu unavyotuonyesha. Sasa hata mimi binafsi na uzoefu wa hayo, nilipitia maisha ya nyuma kabla sijapata neema ya kuja kwa Mungu. Sasa hata tu katika akili za kawaida wakati mwingine nikikaa naona do, huku nilichelewa sana, huku ndiko ambako kungenifaa. Sasa hawa ambao wanaanza na Mungu alafu baadaye wanamaliza na dunia, katika namna yote tunasema huyo mtu amefeli jambo fulani. Yani ameshindwa, hakutakiwa kufanya hivi.
Karibu sana Baba Askofu.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Bila shaka mara yako ya kwanza kuwepo hapa.
Asante sana. Ya, hasa kabisa ni mara ya kwanza.
Sisi tunafarijika sana.
Asante sana.
Tunafarijika sana kuwa na wewe, na pengine leo na sisi tutapata upako kidogo.
Amina, amina, asante sana.
Karibu sana. Leo tuko tunajaribu kutazama umuhimu wa uaminifu. Ni neno pana kidogo na watu wanalitazama. Kwa nini tumeamua kwenye Amka na Tumsifu Mungu tuangalie umuhimu wa uaminifu? Kwanza tunataka kufahamu kwa kina, uaminifu ni tabia, ni karama inatoka kwa Mwenyezi Mungu, au ni makuzi, ni malezi? Uaminifu unajengwa na kitu gani? Ni kutoka moyoni ama ni unarithi? Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana ndugu Nyanda. Kama ulivyosema tangu hapo mwanzo kwamba uaminifu ni neno pana. Lenye tu uaminifu ni neno pana sana. Lakini kwa hali halisi, yani kwa maisha yetu sisi wanadamu, yani swala la uaminifu linaanza kujengwa kutoka unakuwa, unapoanza kupata ufahamu. Kwa sababu ndani ya uaminifu kuna kuwa na ukweli. Ambao sasa hiyo ni maisha. Hayo ni maisha ambayo mwanadamu anatakiwa na, kwa sababu anajua, mwanadamu anajua ukweli hata asipofundishwa shule. Anajua tu kwamba nikifanya hivi hiki ni cha kweli.
Kweli. Kwa ndani ya uaminifu kuna ukweli.
Kuna ukweli, ya, kuna ukweli. Na ndani ya uaminifu kuna ile hali ya kuna uadilifu.
Uadilifu.
Na tuko na hiyo mada kwenye kanisa letu. Sio mada, tuko na huo mpango.
Mpango.
Katika mpango wetu mkakati, moja ya mambo tunayaangalia sana, namba 2 ni uadilifu na uaminifu.
Uadilifu. Integrity.
Ya, kabisa, ya, ile hali ya ndani ya mtu katika maisha. Sasa mtu anavyoendelea kukua, hilo jambo la uaminifu linaanza kukua kwake, kwa sababu ni maisha ya ujumla ya mtu yoyote yule. Anaanza kuona moja, ukweli, Huyo ni iko ndani ya uaminifu. Mtu anaona kunatakiwa kweli. Mbili, mapatano ambayo mkiagana unatakiwa ufanye vile ambavyo mmeagana. Kwa hiyo mtu anaweza akajua nikifanya tofauti na vile tulivyoagana, hiyo tayari anajua hakuwa mwaminifu. Hiyo ni mambo yanakwenda katika kazi, katika huduma, katika maisha ya ndoa, jumla ya yote maisha ya mwanadamu yanaendana na uaminifu.
Uaminifu.
Kwa hiyo sio kitu ambacho mtu anatakiwa azaliwe nacho, no, anatakiwa akue nacho katika yule muktadha wa maisha ambayo anakutana nayo. Sasa tutakapoanza kuendelea kukua au mtu anapoendelea kukua, ndio tabia sasa inajenga. Inafika mahali inakuwa kabisa uaminifu ni tabia. Ambapo sasa hiyo itampa mtu faida kama atakubali kwenda nayo.
Na kwa mfano inawezekana tu uaminifu huu, umeongea kitu cha msingi sana. Uaminifu una uadilifu, kwa maana tunaanza na ukweli, watu wanasema ukweli. Ukisoma vizuri maandiko yanajaribu kuonyesha kwamba yako majaribio makubwa sana yalifanywa kwa baadhi ya watumishi wa Mungu, lakini waliendelea kuwa waaminifu kwa Mungu. Japo kwamba kuna wakati mfano Ayubu, shetani alikwenda kumjaribu kwa kina, lakini bado aliendelea kuwa mwaminifu. Kwa nini unasema sio jambo la kimungu? Kwa sababu majaribio ya Ayubu na ule uaminifu wake, katika hali ya kawaida mwingine angeamua kukimbia kabisa na angeamua kumsaliti hata Mungu. Kwa nini Baba Askofu unajaribu kusema uaminifu ni takwa hivi, halina mahusiano na kimungu hivi? Kwa kesi mfano ya Ayubu.
Kama nilivyosema tangu mwanzo, kuna yale makuzi ambayo mtu anakuwa nayo. Anapoendelea kukua tayari kuna hali anaanza kuitambua. Kama ambavyo tumeona mwimbaji yule kutoka Nigeria, Chidinma amekuwa na anasema nililelewa kanisani, nilikuwa mwanakwaya kama sikosei, nimsikia vizuri, lakini baadaye akapita akaona hiyo haifai, akapata umaarufu katika kuimba na hiyo ikampanulia umaarufu wake mkubwa sana.
Chidinma.
Lakini mwisho wa siku akarudi kule kwa Mungu. Sasa hiyo ninakubaliana kwamba kuna uhusiano mkubwa masuala ya uaminifu kati ya mwanadamu na Mungu. Ila Mungu anamwachia mwanadamu ile uhiari. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu amemuumba Adamu akamweka katika bustani ya Edeni. Mtu huyo alimweka mtu kwenye bustani ya Edeni, akamwachia.
Akamwachia.
Lakini akataka wakubaliane kitu fulani, na ndio hicho cha uadilifu na uaminifu. Bwana, nimekuacha hapa, najua una uhuru wa kufanya kila kitu, ila naomba usiguse hapa. Sasa Mungu anataka aone huyo ameshajua hapa kunahitaji uaminifu na uadilifu. Huyu aliyeniweka hataki mimi niguse hapa. Sasa aliachia uhuru wake mwenyewe aamue, na ndivyo Mungu anavyofanya mpaka leo.
Aliachia uhuru aamue.
Yaani mtu yoyote ameachiwa uhuru. Mimi nimeachiwa uhuru kufanya chochote kile. Katika nafasi yangu hata mimi ni askofu wa kanisa la FPCT kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo nina uhuru pia wa kufanya chochote. Kwa hiyo tunaona Adamu pale anafanya tofauti. Kwa hiyo anakosa uadilifu ambao kwa kweli unahusiana na Mungu, lakini kwa matakwa ya mtu, kwa sababu kwa njia ya uaminifu na uadilifu inamletea mtu matokeo mazuri.
Tunafanyaje kuwa na jamii ambayo inaona umuhimu upo wa uaminifu hasa katika makanisa huko? Kwa sababu umeongea vyema sana kwamba ni vyema kuanza kwa huku kwa dunia ukaenda kwa Mungu kuliko kuanza kwa Mungu alafu ukaenda kwa dunia. Tunafanyaje kuwa na jamii yenye uadilifu, yenye kuamini katika umuhimu wa uaminifu?
Ya cha kwanza ambacho tunakitumia, na hiki sasa ni kwa jumla ya dunia yoyote. Hata tunapoona, kabla sijaenda mbele kidogo, hata kwenye viapo, mtu anapokuwa kazini, anapokuwa kwenye kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali, tunasikia mtu anaapa kwamba mimi nitatumikia, nitakuwa mwaminifu, mwadilifu, sitatoa siri za kanisa, siri za serikali, nitakuwa mwaminifu kwenye ndoa, mimi na mke wangu.
Takuwa mwaminifu, mwadilifu,
Kwa kuna vitu mtu anakuwa tayari anavielezwa. Hiyo ni jambo ambalo linafanyika, anakuwa amevielezwa. Na kunakuwa na semina mbalimbali, kama ni za kazi, kama ni za kwenye maisha ya ndoa, kabla ya ndoa na baada ya ndoa, inaendelea kufundishwa.
Ndoa, kabla ya ndoa,
Sasa hapo ndo tunajenga sasa ile hali ya uadilifu na uaminifu kwa mtu. Lakini sasa inamtegemea mtu mwenyewe anapofundishwa au anapoelekezwa, inatakiwa yeye ajenge mpaka ile tabia ya uaminifu.
Nimeona ya kabisa uaminifu, hiyo tabia ya uaminifu inajengwa.
Kwa tabia inajengwa. Inajengwa.
Unaweza kukuta hata baadhi watu wanauza, bwana tunataka tufanye mchango fulani, labda familia au jamii fulani. Tunataka tufanye mchango fulani labda wa kujenga nyumba au kufanya kitu fulani. Wanakaa ndugu kabisa, kila mtu labda ana imani tofauti, mwingine labda ni Mkristo, mwingine ni Muislamu, mwingine ni mpagani, lakini hawa tu ni wa familia moja, kwa sababu tunayo hiyo katika Tanzania na mahali pote duniani. Sasa wanaamua hizi pesa nani atakaa nazo mpaka zitimie. Wenyewe wakitazamana tu wanajua fulani hapana, fulani hapana, lakini fulani tukimpa hizi pesa tuna uhakika tutazikuta.
Tutazikuta.
Unaona huyu alishajenga ile hali ya uadilifu na uaminifu. Kwa hiyo pia pamoja na mafundisho inafika mtu anajenga ile tabia ya uadilifu na uaminifu, kwamba hapa hapana, mimi nitakuwa mwadilifu, ama mtu ananiona ama mtu anione.
Okay. Baba Askofu umetoa mfano mzuri sana wa wakati ameachiwa garden yake ile, akaambiwa kaa hapa na uishi hapa, lakini aliwekewa misingi, alijaribu kuwekewa labda line zile misingi, kanuni kwamba usivunje, usifanye hivi. Ziko pia kanuni za kimaisha za kawaida, kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba unapewa uhuru, lakini ziko labda kanuni za msingi kwamba sasa pamoja na kwamba tunakupa uhuru, lakini uwe mwadilifu, labda kuna kanuni hii, kuna kanuni hii, kuna kanuni hii, au tu kanyaga twende.
Hapana, kuna kanuni, kuna kanuni au kuna taratibu mtu ambazo ana ya kwa sababu bila hivyo sasa tusingeweza kufaulu.
Zinaweza kumpelekea kuwa mwaminifu.
Tusingeweza kufaulu, tungefika tu mahali tunashindwa. Na ndio maana hata katika maisha ya tuseme katika kazi kuna kanuni za kazi, kwamba bwana unatakiwa umefaulu, labda ulienda ukasoma kwenye chuo, sasa unaajiriwa. Tuseme mfano ndugu Nyanda, hata wewe hapa kuna taratibu na kanuni za kazi, hata za kuingia kazini sasa na kutoka.
Zipo hata za kuingia kazini na kutoka pia.
Sasa kuna mtu anavunja uadilifu, anaweza akachelewa, alafu anaanza visingizio vingi kila mara. Sasa hapo unaona unaharibu zile taratibu. Na Mungu alimwambia pale Adamu na Hawa, utaitunza bustani na kulima, chakula cha matunda utakula kila wakati bila shida. Mimi nitakutembelea kila wakati jua likipunga, nione mambo yanakwendaje. Kwa hiyo unatunza, lakini taratibu za hapa usije ukagusa matunda haya. Hilo tu, wala kuna kitu kingine. Matunda mengine yote yapo.
Kula, lakini haya tu usiguse.
Hayo usiguse. Kwa hiyo unaona ni utaratibu mtu amepewa. Iwe ni shuleni, iwe ni kanisani, kuna taratibu zile ambazo zinahusiana na mtu na maisha yake na Mungu, hata na maisha ya kijamii. Hata katika tu hali zile za kawaida za maisha ya kijamii, kuna taratibu ambazo tunapogundua au inapoonekana mtu anazikiuka, basi anavunja ule uaminifu na uadilifu.
Okay, umezungumzia hiyo ya kanuni za kimfumo, namna kuwa na uaminifu. Kwa mfano, shetani anaweza kuvunja, anaweza kuingia kwenye mpango wa Mungu na akauvunja utaratibu, akavunja uaminifu wa watu wake. Uko ushuhuda wa kimaandiko ama wa kidunia kwamba shetani anaweza kuingia kwenye ngome ya Mungu na akavunja utaratibu uliowekwa. Kwa mfano kwenye garden pale, kwamba Mungu aliweka utaratibu, shetani akaingia pale akashawishi, labda akavunja utaratibu ambao umeweka. Hii haiwezi kuwa msamaha mwingine. Haiwezi kuwa msamaha kwamba kama Mwenyezi Mungu ametuwekea utaratibu na tunaamini anazo nguvu za kutosha, shetani anaingia anavunja huo utaratibu na anatushawishi. Wakati mwingine tunakosa kuwa waadilifu, tunakosa kuwa waaminifu. Hawezi kuwa msamaha kwamba liko tatizo sehemu.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu Nyanda. Na mimi ninachokiona na ndicho kilichoandikwa na kiko wazi. Kwa nini Mungu anasema usiguse hapa au usile matunda haya?
Usizini,
Usizini, haya tuchukue haya, usizini, usiibe, usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako mabaya.
usiibe,
Kwa nini Mungu anasema hivyo?
Na watu wanafanya hivi.
Anasema hivyo kwanza anajua uko uwezekano kabisa wa 100% mtu kuelewa hicho na kukisimamia. Hiyo Mungu anaiamini hiyo na iko hivyo. Lakini hapo hapo akisema hivyo, Mungu anajua kabisa kuna adui atakaye kuja kumshawishi huyu mtu.
Kwamba iba tu, ongea uongo tu, kwanza hakuoni mtu.
Iba tu, hakuna shida, sema tu uongo, iba fanya. Kwanza vitu vya namna hiyo. Sasa pale Mungu anakuwa anajua shetani sasa, yeye kutokana na vile ambavyo walitofautiana na Mungu, wamepeana muda. Kwa hiyo Mungu naye anaeleza watu wake, bwana ukifanya hivi itakaa sawa, ukiacha hivi Ukiacha kufanya hivi itakuharibikia. Kwa hiyo Mungu hakuogopa. Sasa shetani haingii kwa mabavu, ana kibali. Imeandikwa kwanza usimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo hizo ni nafasi zake. Anaanza kukushawishi, iba, fanya hivi, hakuna atakayejua. Unakuta mtu sasa anaporomoka kwenye uaminifu na uadilifu.
Okay. Asante sana. Niko na Baba Askofu Mkuu wa kanisa la FPCT ambako tuko naye hapa, Baba Mulenga, tuko naye hapa asubuhi ya leo kwenye kujadiliana umuhimu wa uaminifu. Athumani Mihula, sijui kama uko Dar es Salaam hapa, unaweza kuwa na chochote hapo, una swali kuja hapa kwa Baba Askofu. Tunatazama umuhimu wa uaminifu. Amejaribu kutoa kanuni nyingi za maisha, utaratibu na namna ambavyo tunapaswa kuwa. Athumani, bila shaka umeufuatilia mjadala vizuri sana. Karibu sana sasa, kama una swali kutoka hapo Dar es Salaam kuja kwa Baba Askofu hapa.
Asante sana, asante sana Alois Nyanda. Niwapongeze kwa kipindi safi kabisa, kipindi bora kabisa. Ufunguzi mwema. Tumefuatilia hapa mimi nikiwa na mgeni wangu hapa Dar es Salaam. Maswali ninayo lakini nitakuja kuyauliza mwishoni wakati nakukabidhi kijiti hiki cha Amka Tumsifu Mungu, lakini kwa sasa naomba tu niendelee hapa Dar es Salaam nikiwa na mgeni wangu Mchungaji Jeremia Lukiko, anatokea kanisa la Maranatha Faith Assemblies ambalo linapatikana Goba hapa jijini Dar es Salaam, pembezoni mwa mji huko. Kama unataka kuelekea nje ya mikoa mingine huko, basi lazima upite hapo kwenye kanisa hilo la Mchungaji Jeremia Lukiko. Msalimu, habari ya asubuhi baba.
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema, shukuru Mungu.
Ni mara nyingine tena tunakutana hapa.
Ya, wiki mbili tatu tangu tumekuwa pamoja, ni neema ya Mungu.
Karibia wiki mbili tatu hivi. Mambo yanaenda lakini.
Safi, nashukuru Mungu.
Sawa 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 sawa. Basi mimi kabla kusonga mbele na kipindi hiki, nikupe nafasi umsalimu mtazamaji, alafu tutaendelea na kile ambacho kimetuweka hapa.
Yeah. Yes, na wasalimu wote kwa jina la Yesu popote pale ulipo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza hii mada na utabarikiwa sana. Na karibu sana tuwe pamoja.
Sawa.
Yeah.
Tumeona mjadala umeanzia Mwanza kule. Mwenzangu Alois Nyanda akiwa na baba askofu wameenda vizuri kabisa, na tumeona maana uaminifu na mengineyo kuhusiana na uaminifu.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nataka tuanze hapa. Huu uaminifu, yani tukisema fulani mwaminifu, kuna vitu gani tunaviona kwake? Yani vitu gani huyu mtu anatakiwa awe navyo mpaka tunasema bwana Athumani ni mwaminifu, Athumani si mwaminifu? Kuna vitu gani tunataka tuvione kwa huyu ambaye tunampa cheo hichi cha uaminifu?
Yeah, kwanza nashukuru askofu ameieleza vizuri pale. Yeah, na kusema mambo mazuri sana wakati namfuatilia. Na nataka tu kusema kwamba uaminifu kwanza. Uaminifu ni nini? Unajua watu wanasema ni faithful. Ni faithful. Na uaminifu ni ability, ni loyalty. Kwa lugha nyingine naweza kusema hivyo. Na pia tuseme sasa unatoka wapi? Kwamba huyu mtu fulani ni mwaminifu, unaweza kufanya. Kwanza kumpima mtu ni mwaminifu kwa nini? Kwanza kumjua mtu ni mwaminifu mpaka apewe dhamana.
So uaminifu, mimi mwaminifu wa maneno tu.
Sio kwa maneno, upewe dhamana. Kwa mfano unaweza kupima uaminifu wako katika kazi zako unazofanya hapa Star TV. Umepewa dhamana ya kipindi hiki na umepewa dhamana ya kufanya kazi. Sasa kwa nini tuseme ni mwaminifu? Kwanza tunaangalia unaingia saa ngapi kazini, una sign, upo kazini, sio mtoro, unalinda muda. Ni mambo yanayokufanya kwanza wewe kuonyesha kwamba ni mwaminifu. Kwa hiyo huwezi kumpata mwaminifu bila kumpa dhamana. Kwanza tunampima mwaminifu kwa sababu tumempa dhamana ya kitu fulani. Ni askofu amesema kitu fulani pale kwamba kuna makubaliano, kuna mkataba. Yaani mkataba ni dhamana, umepewa jambo fulani. Kwa hiyo tunapima uaminifu wako sasa. Kwamba umekifanya kwa ukweli, haudanganyi, haujavunja kanuni, haujavunja mkataba uliopewa pale. Kwa ukishafanya mambo haya tunaanza kuona huyu mtu ni mwaminifu. Lakini uaminifu wenyewe ni tunda. Tunasema ni tunda la Roho, kwa sababu uaminifu ni tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu, kwa sababu ukisoma katika Wagalatia 5 mstari wa 22 Inasema kwamba katika ahadi za matunda ya Roho unapata kabisa kwamba uaminifu ni moja ya matunda ya Roho. Kwa ni tabia ya Mungu ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu. Kwa ni asili ambayo mtu anakuwa nayo ndani. Na kama askofu alivyosema kwamba inakuwa, yes, inaweza inakuwa na inaendelea kupanuka kadri mtu anavyozidi kuaminiwa. Lakini hii sasa ni faithful, na nimesema kwamba huwezi kumpata mwaminifu mpaka kumpima, kumpa dhamana.
Ndio. Sasa huyu ambaye tushampima kwa vigezo hivyo na tukamuona kweli ni mwaminifu, anaweza akateleza na uaminifu ukashuka, au akishakuwa mwaminifu basi inapanda inapanda inapanda.
Yeah. Yeah, kuna majaribu. Majaribu maana yake nini? Kuja kupima uaminifu wa mtu yule. Kwa mfano tunasema katika Biblia, katika Mathayo sura ya 25 mstari wa 21 pale, mtu mmoja alitaka kusafiri, bosi mmoja akaita watumwa wake, akawagawanya watumwa, akawagawanya pesa. Kwa mimi watumwa wangu nasafiri, huyu akampa talanta 5, huyu ngapi, huyu ngapi, akasema jamani mimi na sasa katika wale ukisoma pale kuna wengine walikuwa si waaminifu, kuna mmoja alikuwa si mwaminifu, lakini wengine walizalisha ile waliopewa talanta, akakuta imesha increase, imeongezeka. Kwa hiyo bado tunakuja kwamba kwenye kila kazi unaifanya sasa unahitaji mwaminifu. Sasa kumpata mwaminifu, utampataje mwaminifu? Ndio nikasema ni tabia ya Mungu sasa. Yaani tabia ya Mungu ambaye anaipanda ndani ya mtu, maana huwezi kuwa ni tunda la Roho, yani ni tunda la Roho ambalo linapatikana kwa Mungu, anamega kipanda anampa mtu katika maisha yake.
Na kuna faida gani sasa ya mtu kuwa mwaminifu?
Faida ya kuwa mwaminifu ni faida nyingi sana, kwa sababu mtu ukiwa mwaminifu kwanza utapata promotion. Huwezi kuinuliwa bila kuwa mwaminifu. Hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi na watu wasio waaminifu, watamwangusha, watamlet down. Hata katika ndoa usipopata mtu ambaye ni mwaminifu wa ukweli katika maisha yako, atakulet down, atakuangusha. Sasa unahitaji mwaminifu ili ufanyeje? Ufanikiwe katika maisha yako. Maana bila kupata mtu mwaminifu, usipopata faida ni kubwa, kwa sababu ukiwa mwaminifu kwanza utapata promotion, cheo, alafu jambo la pili utaheshimika.
Utaheshimika na nani? Na nani hata?
Jamii itakuheshimu na watu wanaokuzunguka watakuheshimu.
Jamii.
Mtu mwaminifu anaheshimika mahali popote, maana hatoi rushwa, sio muongo, ni mwadilifu, ni mkweli. Mtu kama huyu anaheshimika huyu. Hata ukimpa, hata kama ni yuko anafanya ni, hata kama ni kiongozi wa wizara fulani, ni waziri tumempata, mheshimiwa fulani ni mwaminifu, mbunge fulani ni mwaminifu, nafikiri watu watamheshimu kwa sababu anachokisema ndiye anachokifanya. Anasimamia kile anachokisema na anapatikana. Akisema nafika hapa saa 2, basi ni saa 2 yuko hapa anapatikana. Mtu kama huyu anaheshimika. Ndio kitu kilitokea kwa Yusufu. Yusufu alipewa dhamana. Ndio maana nikasema huwezi kumpata mwaminifu bila kumpa dhamana. Yusufu alipewa dhamana. Akaambia nyumba yote ina kila kitu nimekupa isipokuwa usiguse mke wangu.
Ui.
Jamaa unajua kwamba usiguse vyote nimekupa, lakini hapo kwa mke wangu usiguse. Sasa akajaribiwa kama ulivyosema, mwaminifu anaweza akajaribiwa. Ndio anajaribiwa na atuza uaminifu. Yusufu akajaribiwa. Yule mama akawa na tamaa, akaona kijana mzuri wamemleta ndani ya nyumba, ngoja mimi nimjaribu, nimtesti.
Ndio.
Akaenda kumtesti sasa. Kumtesti Yusufu alisema no, niliambiwa na bosi wangu chochote naweza kufanya isipokuwa tu nisikuguse wewe. Alikuwa anaanza kumwachia koti akimbie, kumwachia nguo akimbie, lakini asivunje uaminifu. Umeona sasa? Asivunje uaminifu.
Ndio.
Kwa hiyo watu kama hao wapo na uaminifu upo. Unaona hiyo? Kwa hiyo akaheshimika.
Ndio. Na jamii sasa inafaidika vipi na huyu mwaminifu ambaye yupo wanaishi naye?
Yes.
Au kama unazungumza labda kiongozi hivi mwaminifu, jamii inanufaika vipi?
Kiongozi mwaminifu, jamii inanufaika kwa sababu atawafanya watu wapate wanachotegemea kutoka kwake. Amepewa dhamana. Kwa mfano mimi nimekupa kitu kupeleka mahala fulani, pesa hii nimekupa kwamba bwana, hii pesa nenda kalipe watu mishahara. Kama sio mwaminifu huwezi kulipa mshahara. Wale watu watakaa na huzuni, hawatafanya kazi vizuri. Umeona? Lakini kama wewe ni mwaminifu, ukiwapa mshahara watafanya kazi kwa furaha, kazi yako itakuwa vizuri. Utaona una improve, utaona kazi yako inaendelea, inainuliwa. Mwaminifu, mtu umemweka dukani, kama sio mwaminifu utafilisika tu. Kama ni mwizi, kama sio mwaminifu maana yake ni mwizi. Sasa unamweka mahali kwamba linda zamana hii duka lote nimekupa ili mimi natoka na kuachia wewe.
Hii ofisi wewe ni waziri, tumekuachia wewe. Wananchi wamemwamini mbunge, wamempa dhamana ya kuwasemea katika bunge. Watu wamemwamini, wamempa dhamana ile. Sasa kama sio mwaminifu, watu wake watakuwa na huzuni tu, hawatakuwa na furaha, maana wanachotaka hakifanyiki. Ndio maana.
Sawa.
Yes.
Na hasara umetaja moja hapo kwamba kama mtu ameaminiwa kwenye duka mathalan, ile mali itafilisika. Mbali na hiyo kuna hasara nyingine za kutokuwa na uaminifu.
Yes. Hasara ya kutokuwa mwaminifu, namba 1, utapoteza mali. Namba 2, utapoteza maisha.
Kivipi sasa? Mali sawa, hii maisha unapotezaje?
Utapoteza maisha kwa sababu kama sio mwaminifu, kama sio mwaminifu utakufa haraka.
Kivipi maisha? Kivipi? Yani hapo bado mimi sijaelewa. Sijaelewa mchungaji.
Kwa nini? Kwa nini utapoteza maisha? Mtu yote ambaye sio mwaminifu yuko kwenye hatari ya kupoteza maisha yake yeye mwenyewe, kwa sababu kutokuwa mwaminifu kutakufanya uingie kwenye mambo yanayohatarisha maisha yako. Kwa mfano nasema hii, kwa mfano wewe sio mwaminifu kwenye ndoa yako, unategemea nini? Utakufa tu haraka, unatafuta matatizo ya kifo. Utapoteza maisha. Kwa hiyo kutokuwa mwaminifu ni kwamba utapoteza. Jambo kubwa ni kwamba utapoteza, sio mali tu, na maisha utapoteza kwa sababu sio mwaminifu. Sasa kama sio mwaminifu kwenye ndoa, una zini ovyo ovyo, unategemea nini? Kukutana magonjwa ambayo yanaweza kaondoa maisha yako kwa haraka, kufa kabla ya wakati, inasababisha hiyo kama sio mwaminifu. Na utapoteza maisha kwa nini? Kupoteza maisha maana yake ni kwamba sio kifo tu, na ile furaha ya family inaweza kapotea. Kama baba sio mwaminifu kwenye family, maisha yanapotea, yanakosa mwelekeo. Kwa sababu sio mwaminifu kwenye kulipa school fees za watoto, sio mwaminifu kwenye kununua chakula, unategemea nini pale? Kupoteza kutakuwa kwingi kwenye hiyo family. Lakini kama ni mwaminifu huwezi kupata hivi. Na sasa pia kutokuwa mwaminifu ni kwamba magonjwa yapo. Ukisoma habari ya mtu mmoja kwenye Biblia tunamuita Gehazi, alikuwa mfanyakazi, mtumishi mwaminifu wa Elisha, nabii Elisha. Lakini nabii Elisha wakati amemwombea yule mkoma Naaman, alipomaliza kupokea uponyaji alitaka kumpa gift, zawadi. Lakini sasa hiyo ukisoma hiyo alitaka kumpa zawadi, zile zawadi mtumishi wa Mungu nabii akazikataa. Lakini sasa kulikuwa na mtumishi wake ambaye si mwaminifu, Gehazi. Akasema no, mimi namfuata yule mtu akanipa zile gift. Akaenda akachukua zile zawadi. Kuzichukua, ndio maana Elisha anakuja kusema sasa ule ukoma uwe juu yako. Hakuwa mwaminifu. Unaona akapata magonjwa. Na ukisoma katika mambo ya kitabu cha Joshua 7:2-6, kuna mtu mmoja anaitwa Akani. Akani, Joshua aliona mji wa Ai ameshashinda vita. Akasema akatuma wapelelezi kwamba jamani, mwende mkapeleleze mji wa Ai muone una ukubwa gani. Wapelelezi waliporudi wakamwambia usisumbue watu boss. Amiri jeshi mkuu, usisumbue watu, tuma mashujaa wachache tu, ule mji ni mdogo, tutaumiliki na tutaushinda, watu wake ni dhaifu sana. Lakini katikati yao kulikuwa na mwizi anaitwa Akani. Akaiba vitu kutoka pale. Alipoiba vitu wale watu wakaenda vitani, kumbe kuna kitu kinawafuata. Walipoenda vitani walipigwa sana, walikufa sana. Joshua akaanguka chini akauliza Mungu, ni kwa nini sasa tumeshindwa vita kwenye kamji ambako tutegemea tunapita tunatembea? Mungu akamwambia hapana, mmevunja uaminifu. Katikati yenu kuna mtu kavunja agano, kavunja uaminifu. Kwa hiyo walikufa vitani. Ndio maana nikasema kama si mwaminifu utapoteza maisha tu. Lazima maisha yapotee tu.
Mchungaji, nisaidie hapa.
Yeah.
Kuna katika swala la uaminifu, ni wa aina watu fulani tu, maana katika jamii sasa hivi tunaambiwa simwamini mwanamume bwana, wanaume sio waaminifu bwana sasa hivi. Huku wanaume nao wanasema simwamini mwanamke bwana, wanawake sio waaminifu. Huu uaminifu ni kwa ajili ya kundi fulani tu au uaminifu upoje? Maana tunasikia hayo au hayapo kwenye jamii hayo.
Yapo kwenye jamii. Usiamini wanawake si wa kuaminika.
Mwanamke naye anasema mwanaume sio wa kuaminika.
Hapana.
Imekuwa fujo sasa.
Mungu aliumba mwanaume ili aaminike na mwanamke ili aaminike pia. Hii hali ya kutokuaminiana inatokana na nini? Ndio tukasema temptation, majaribu ya shetani. Lakini kuna chanzo kwa nini huyu mtu aaminiki? Nini kinasababisha? Nikasema kwa nini wewe mwanaume uaminiki? Kuna mambo ambayo familia yako inaona sio, ambayo mke wako anaona sio. Unamdanganya, unapata mshahara haoni mshahara unaenda wapi, haoni kazi unaifanyia ni nini. Yaani uongo. Uongo ni kitu ambacho kinavunja uaminifu katika ndoa, katika marriage. Mdanganya mwenzako, ukishamdanganya basi tegemea kwamba hatakuamini hata siku moja. Sababu unasema uongo tu, mambo yako yote ni uongo, uonekani, haupo. Sasa unategemea nini? Hapa lazima Hapa ni lazima kwamba wanawake watashindwa kuelewa wanaume si waaminifu. Na ni kwa sababu gani? Wanakutana na majaribu mengi. Sasa wanaume wanakuja si waaminifu kwenye ndoa kwa sababu gani? Tuseme tu wazi kwamba uzinzi ni chanzo cha kusababisha uaminifu upotee katika ndoa.
Tumesikia kule Mwanza na ndio ipo hivyo kwamba pale katika bustani pale Adamu na Hawa, hapo yaliyotokea yale, shetani akashawishi pale mpaka uaminifu katoka.
Yeah. Yeah, ilitokea.
Kwa hiyo katika funzo ambalo tunalipata kwamba ili uaminifu uvunjike, maana ni shetani anakuwa na nguvu katika kuharibu uaminifu. Sasa unapopata majaribu kama hayo, unatakiwa uzingatie vitu gani ili uaminifu usiharibike? Sababu unaweza kuwa labda umeaminiwa katika dhamana fulani, lakini shetani anakuambia bwana iba bwana, wewe una gari, hebu iba ukanunue gari, iba bwana ukajenge bwana, wewe unakaa unalinga pesa zote unatunza wewe. Hapo unafanyaje hapo ili usiuharibu uaminifu? Kabla tujaenda kwa Alois Nyanda, naona anivuta shati hapo.
Kwanza lazima ujiamini kwamba wewe ni nani. Ujue wewe ni nani. Unajua ukijiamini utajua wewe ni nani. Sababu watu wamekuamini, wamekupa dhamana na umeingia kwenye agano la kutunza uaminifu ule. So, lazima ujiamini kwamba mimi ni nani na nyuma yangu kuna nini. Lakini usipojielewa wewe ni nani ndio utafanya vitu vya ajabu. Kwa mfano umepewa dhamana, ndio nisema uaminifu, unapewa dhamana na watu wanakupima, lakini unashindwa kuitumia dhamana kwa ajili ya watu. Kwa tumekuamini wewe kwamba wewe ni waziri, wewe ni mtu fulani, ni kiongozi fulani, unafanya hivi katika nchi, unafanya hivi, tumekuamini kabisa na umeaminiwa, ndio maana ukapewa dhamana. Sasa usipoitunza ile dhamana unavunja uaminifu kabisa. Ukishavunja uaminifu nini kitatokea? Matokeo yake ndio haya nimesema. Kuna vitu, kwa mfano wewe ni waziri, ni waziri wa afya, usipokuwa mwaminifu utatokea ni watu wataugua tu. Wataugua tu kwa sababu hujawa mwaminifu katika kitengo chako cha kazi ulichopewa, dhamana uliopewa. Kwa hiyo mtu anayepewa dhamana lazima uhakikishe kabisa kwamba wewe unautunza uaminifu katika maisha yako. Na uwezi tu, mwanadamu amepewa kitu kinaitwa free will. Unaweza ukakataa kwamba mimi siwezi kuwa tempted na kitu kama hiki. Unaweza kabisa kukataa kutoka ndani ya moyo wako. Na nimesema ni tunda, uaminifu ni tunda kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama una tunda la Roho, unaweza ukaishinda dhambi. Unaweza ukashinda temptation.
Basi asante sana, asante sana Mchungaji Jeremia. Kwa kuhitimisha hivyo tuweke nukta hapo ili tuelekee Mwanza kwake Alois Nyanda.
Yes.
Tupate kusikia watazamaji wanasemaje katika mada yetu ambayo ipo mezani kwa muda huu. Alois, kwa hapa Dar es Salaam tumeweka nukta, nikukabidhi sasa mjadala huu ili uendelee na baba askofu hapo, lakini mimi nina swali kama nilivyokuahidi kwamba nitakuwa na swali mwishoni huku wakati nakukabidhi huu mjadala. Naomba baba askofu anisaidie hapa kwamba uaminifu, mtu anapopewa dhamana ndio anapimwa na uaminifu. Je, pale anapofanya vitendo vya kuonyesha kwamba si mwaminifu, kwa maana kama ile dhamana aliyopewa ya pesa anaiba, dhamana mbalimbali anaharibu ule uaminifu wake. Sasa na jamii inafika mahala inasema huyu si mwaminifu, hawamwamini tena. Sasa afanyeje sasa arudishe ile imani ambayo imepotea kwa jamii? Tunaona watu bwana fulani usimwamini bwana, usimwamini, lakini yeye anaumia labda na ile hali, anataka niweke tena uaminifu kwa jamii yangu hii. Afanyeje ili ile hali ya uaminifu ile kwa awali inarejea kwake? Alois Nyanda, na kukabidhi sasa mjadala huu rasmi na unifikishie swali hilo kwa baba askofu.
Nadhani swali limeeleweka vyema. Naomba tuanzie hapo kisha nitarejea sasa. Karibu sana katika kulijibu swali hilo.
Asante sana ndugu Alois. Kwanza nishukuru sana kwa mchungaji Jeremia, amefafanua vizuri sana na mada imekuwa nzuri sana. Nini kifanyike mtu alikuwa mwaminifu na anataka arudi kwenye uaminifu? Nadhani ilikuwa ni swali hilo.
Yeah.
Lakini kabla sijajibu hilo swali, nisome mstari mmoja kidogo tu kwa dakika, wala sio dakika, sekunde tu. Nisome wa mstari ambao tunaupata katika Mithali 14, Mithali 14 mstari wa 34. Nataka nisome huo mstari alafu nijibu hilo swali. Imeandikwa hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Hapo kastari kabisa kananipa kujenga na kujibu hilo swali. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Haijalishi wana dini au hawana dini, wana rangi gani, watu wowote. Ni aibu kwa watu wowote. Kwa hiyo lile tendo la kuvunja uaminifu na uadilifu baada ya kupewa dhamana, kama ambavyo mchungaji Jeremia alivyokuwa anafafanua, maana yake sasa imekwisha kuwa aibu.
Sasa kwa sababu ni dhambi, kinachotakiwa kifanyike, mtu awe na uhiari kabisa kwamba ndugu, nimevunja uaminifu wangu, naomba nisamehewe. Shida inayotokea mtu kufanya uaminifu usiendelee ni kutaka kuendelea vile vile, kwamba hapana, mimi naendelea. Lakini mtu akiwa wazi kabisa. Nilikuwa nasikia jana habari za rais wa awamu ya pili Mzee Mwinyi jana. Wakati tatizo lilipotokea Shinyanga, kanda za huko, wakati alipokuwa ni waziri. Anasema akaona lile jambo limetokea chini ya uongozi wake. Kwa hiyo alisema niliona sistahili kuwa waziri tena, nikaandika barua mimi mwenyewe. Sasa unaona hii ni ile hali ya kuona mtu katika eneo lake amekosea, hata kama sio yeye, lakini yeye anawajibika. Sasa alipotubu, na nataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais Mwinyi alitubu kwamba nimekosea, na unaona sasa ile ikamfanya mpaka leo na mpaka jana ile status yake ya uaminifu imedumu, heshima yake imeendelea kubaki
Imekuwa kubwa, heshima imeendelea kubaki, na Mungu alimbariki akapata nafasi ya juu zaidi kutoka ile ya kwanza.
kutoka ile ndio, na ndio mambo ya uaminifu. Uaminifu ukikabidhiwa dhamana, unavyozidi kusimama vizuri na kuwa mwaminifu, Mungu kwa kawaida yake anakutoa hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Watu
Lakini watu wanatazama maisha ya sasa.
ndio.
Wanatazama leo, hiyo kesho anaona kama majaliwa hivi.
Yeah. Ndio shida sasa. Ndio shida inakuwa kwa wanadamu. Anataka tu amalize leo. Ya, sasa kwa swali lile ni kwamba mtu anatakiwa atubu tu na nafasi ipo tu, Mungu bado ana rehema.
Yeah.
Anampa rehema mtu tu akisema tu mimi nimekosea. Hata katika ndoa, kwa sababu sasa majaribu mazito watu wanakwama. Unafika mkeo au mumeo, bwana umefanya hivi. Sasa ni vizuri ukitaka ufanikiwe. Na kwa sababu hii mambo ya uaminifu yanahusiana na Mungu kabisa, na Mungu anasimamia hapo. Mwambie tu nimekosa bila kumzunguka.
Pengine Baba Askofu, swali linaweza likawa hivi kwamba uaminifu na nia njema ni nani hasa anaweza kuiona? Ukisoma vizuri kwa mfano maandiko yanamsimulia mtu mmoja katika Biblia ambako Mwenyezi Mungu aliagiza kwamba kitabu hiki ama sanduku hili la agano hili litabebwa na huyu ama lisifanye hivi, lakini akajitokeza mtu mwingine ambaye tunadhani alikuwa nayo nia njema kutaka kuliokota lile wakati ule, na bahati mbaya alifariki, kwa maana yake alipoteza maisha. Sisi tunaiona nia njema na tunaona uaminifu kwamba hili jambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini lidhalilike au kwa nini lifanyike hivi? Akataka kuokota lakini alipoteza maisha. Ni nani anaiona nia njema na nani anaona uaminifu wa jambo? Kwa kutumia mfano huo. Karibu sana baba.
Asante sana, asante sana ndugu Nyanda. Ya, kwa kweli uaminifu kwanza kabisa. Uaminifu na nia njema anayeona ni Mungu. Huyo ndio wa kwanza. Uaminifu na nia njema. Mungu ndiye anaona.
Mtu atambi. Mimi siwezi kusema mimi mwaminifu, mimi na nia njema.
Hapana. Hapana. Ni Mungu. Mungu anaona huyu mtu ni mwaminifu na huyu mtu ana nia njema. Ila Mungu sasa ana taratibu zake. Hataki kujipendekeza. Usijipendekeze bana kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayeona nia njema na uaminifu. Usijipendekeze. Kwa watu, mimi ni mwaminifu sijui na nini. No, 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 usijipendekeze.
Kwa nataka kusema kwenye kesi hiyo yule alitaka kujipendekeza.
Ya, kwa sababu kulikuwa kuna utaratibu na yeye alikuwa anajua wanaohusika kubeba sanduku la agano ni watu fulani kwa taratibu. Kama alivyosema mchungaji kule, dhamana waliopewa. Ndio maana mara nyingi hata serikali inataka mtu anayehusika na matamko fulani atamke yeye. Sasa tunakuwa na shida siku za leo, kila mtu anataka kujipendekeza, aseme hivi, aseme masuala ya kujipendekeza. Sasa Mungu anaona, hata pia na saa nyingine wanadamu wanaona huyu amejipendekeza. Kwa hiyo bwana aliuawa kwa shida ya kujipendekeza kwake.
Kwa hiyo pamoja na hayo yote Mungu hataki kujipendekeza.
Ya.
Ni mtu wa utaratibu.
Mungu ana utaratibu wake kabisa.
Ana utaratibu wake. Sawa, kuna maoni hapa angalau. Nadhani umesikiliza Dar es Salaam, maoni ni mengi sana. Mwingine anasema naitwa Jafet, napatikana Bukoba, nimewapata vizuri kabisa. Umuhimu wa uaminifu haumaanishi kudumu kuwa wa kweli au mkweli kwa kile tunachokifahamu kuwa ni sahihi. Kumbuka sisi ni mawakili wa mali za Mungu, tumepewa tutumie kwa uaminifu na kuzitunza pia. Tamaa ya vitu ni moja ya silaha kuu za shetani dhidi ya watu wa Mungu. Ukweli, uaminifu siku zote vipo pamoja. Tunapokuwa waaminifu ni vitu vizuri kuja pamoja navyo. Mwingine anasema Petro Godi, napatikana Dar es Salaam na Simiyu, nawasikiliza, anasema tuko pamoja. Kanifurahisha Baba Askofu, hiyo Mungu hapendi kujipendekeza, lakini kwa nini kanisani wanasema Tujinyenyekeze kwa Mungu, sio kujipendekeza huko. Kujinyenyekeza kwa Mungu.
Yeah, ni tofauti.
Yeye anasema sio sasa ndio kujipendekeza huko.
Hapana.
Anauliza huyu.
Hapana, kunyenyekea sio kujipendekeza. Kujipendekeza kama ambavyo uliuliza swali lile, na Mungu ndiye anaona. Si watu wanakwenda tuna mifano kwenye Biblia, Yesu anafundisha watu wawili waliojikinai kwenda kuomba. Mmoja akasimama akasema mimi sifanyi hiki, sifanyi hiki, wala mimi si kama yule. Sasa hapo sio kujinyenyekeza, hapo ni kujipendekeza. Na Mungu anajua nia ya yule mtu. Huyu mwingine alipofika yeye akasema mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi. Sasa pale sio kwamba alikuwa na maana mimi naendelea kufanya dhambi. Alijiona mbele za Mungu hafai. Kwa hiyo Mungu pia anataka tunyenyekee kwa sababu ni neema. Askofu kule alisema kule tunda la uaminifu ni tunda la Roho na linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni neema mtu anapata. Kwa hiyo anatakiwa atembee katika unyenyekevu, sio kujiinua, kwa sababu shida ambayo inakuwepo kwa sisi wanadamu, hata zile nafasi ambazo mtu anapata si kwamba yeye ana akili kupita wote. Anaweza akawa na elimu kupita wengine, lakini akili huwezi ukapita watu wengine, kwa sababu kila mwanadamu ana akili. Ila Mungu anaweza akamteua mtu kwa neema, kwamba ndugu, sasa wewe unaweza kuwa nafasi fulani. Sasa mtu anafikia anaona mimi kwa sababu ni mchungaji au ni mtume au askofu au ni nabii, labda mimi ni bora kuliko wengine, ndio anatoka kwenye ile hatua ya kujinyenyekeza sasa.
Kuliko wengine.
Lakini kujinyenyekeza ni tendo lile ambalo mtu anaona mimi bila Mungu siwezi lolote. Hata neema niliyopata ya wokovu ni kwa sababu ya Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
Huyu anasema Baba Askofu, naona hilo la kujipendekeza limegonga vichwa vya watu. Angalau nisome ya mwisho. Anasema Baba Askofu anasema sawa, anasema anajaribu kuonyesha Baba Askofu anasema Mungu apende kujipendekeza, lakini ni sahihi kujipendekeza kwa nani? Kwa mwanadamu au kwa Mungu? Sasa maana uaminifu unaanzia pia kwenye kutii waliokuzunguka. Anajaribu kuonyesha sasa, ukitaka kuaminifu wako, kama ni kutaka kujipendekeza, yaani ule uaminifu wako unapaswa kumuonyesha nani? Binadamu au Mungu? Nani ni sahihi kumuonyesha uaminifu?
Kwa kwanza kabisa anayepaswa kuonyesha uaminifu ni Mungu. Huyo ndio wa kwanza, kwa sababu kama tulivyosema na lile swali lako la mwanzo pale katikati, kwamba nani anayejua nia njema ya mtu, kwa sababu wanadamu anaweza akaonyesha uaminifu wa nje tu, ambao watu wakaona ni mwaminifu wa nje, lakini kumbe sio. Mfano katika maisha ya kawaida mnaweza mkaishi na watu wanafanya shughuli zao, unaona mtu nimewahi kuona mara nyingi mtu ana biashara yake ameweka. Nilikuwa kwenye mji mmoja, mtu anatengeneza baiskeli, ana spare za baiskeli nyingi tu na anaishi pale. Lakini baadaye yule ndugu akakamatwa kwenye wizi, watu wakashangaa, huyu ndugu mbona tunamfahamu, shughuli zake za biashara za spare za baiskeli vipi? Ndio ambapo pamoja na hiyo huyu ndugu ana kazi za ujambazi. Sasa unaona, sasa kama mtu anaweza kaonekana kwa watu ana ustaarabu mzuri, kumbe ana ajenda nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo sasa hapo tunaona anayepaswa kupendekezwa, kujionyesha uaminifu kwa uaminifu sio kwa binadamu, ni kwa Mungu.
Uaminifu wake sio kwa binadamu.
Sasa wanadamu wataona sasa, wataanza kuona kwa kweli ndugu huyu inaonekana kuna uaminifu ndani yake.
Baba Askofu, mimi nikushukuru sana kwa majadiliano haya, na mimi niseme tumefarijika sana na tumebarikiwa sana katika mazungumzo haya.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Nilikuwa na askofu mkuu wa kanisa la FPCT Stephen Mulenga ambaye tuko naye hapa na tumejadiliana naye kwa kina sana umuhimu wa uaminifu. Kwa hizi dakika angalau sekunde, sijui Athumani, unaweza ukatumia fursa hii ya dakika hiyo kusema asante kwa mchungaji hapo. Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana ndugu Nyanda.
Nakushukuru sana. Asante sana. Athumani, labda kama una dakika hiyo moja iliyosalia angalau kusema chochote, angalau kwa kusema shukrani.
Nashukuru sana.
Asante sana, nami pasipo kupoteza muda, Askofu baba mchungaji, tumepewa muda walau wa kuaga nusu dakika tu. Una lipi la kuambia watazamaji kuhusiana na mada yetu ya leo?
Nashukuru Mungu awabariki na wazidi kuwa waaminifu, waaminifu kazini, kwenye dhamana uliopewa, uaminifu kwenye ndoa, uaminifu kwa kila kitu unachokifanya. Na Mungu awabariki sana.
Tuwe waaminifu hata kanisani na kwenye matoleo.
Yeah, asante sana.
Ya.
Asante sana.
Na labda tuombe.
Mtazamaji, muda umeisha, muda umeisha.
Okay, asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku ya leo hakina la ziada. Hapa Dar es Salaam mimi ni Athumani Mihula na mgeni wangu alikuwa Mchungaji Jeremia Lukiko. Huyu anatokea kanisa la Maranatha Faith Assemblies linalopatikana Goba hapa jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya timu nzima sema asante sana na nikutakie Jumapili njema, tukutane juma lijalo hapa hapa muda siku wa saa kama leo. Kwa heri.